Nashukuru, nashukuru Baba, nashukuru, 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 nashukuru.
Marehemu Tixon alikuwa ni mtumishi wa umma mwadilifu sana. Nadhani kilicho kikubwa kwa watumishi wa umma ni kuiga uadilifu katika kuwatumikia wananchi na kila mara kutanguliza hofu ya Mungu. Kwetu sisi ametuachia mfano kubwa sana. Kila tulipokuwa naye katika nafasi zake mbalimbali, mimi ninamkumbuka vizuri. Nilipokuwa waziri wa fedha tulikuwa tunakaa naye sana, yeye akiwa ofisi ya waziri mkuu, kwenye vikao vyetu tunaitaga vya utatu na wafanyakazi. Alikuwa mtu makini sana, alikuwa mtu mpole sana. Kwa kweli, kwa upande wa serikali tukio hili limetuumiza sana sana sana. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nasema poleni tena, lakini pia niwashukuru kwa moyo wenu. Toka tukio hilo lilipotokea mmekuwa pamoja na familia. Huu ndio Utanzania ninaofahamu. Jambo gumu sana. Muombe Mungu na sisi atufundishe kuzijua saa zetu, kuishi vema kazini, kuishi vema na majirani na marafiki, ili tutakapoondoka basi walau tupate watu wa kutusindikiza na sisi wakinena mema tuliyotenda kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya marafiki zetu na kwa ajili ya taifa letu. Wanapoendelea kuwapa pole, naomba kila mmoja alipokee tukio hili kwa kumtii Mwenyezi Mungu. Tunaweza tukasema mengi sana, lakini ninaomba sana kila mmoja ajue tu kwamba ndivyo ilivyompendeza Mungu kwamba mwenzetu ataondoka kwa njia hiyo.